Kwa majina naitwa MERICK RICHARD SHABO, natokea Mwanza. Kazi yangu mimi ni storekeeper. Nimeshinda midi jackpot milioni 16 jumla. Nimeshinda ni bonus ya milioni 9, nikashinda na bonus za double combination milioni 5 na something, alafu nikashinda na milioni 1 na something. Jumla ikawa kama milioni 16,499,162. Nimeanza kucheza SportPesa baada ya kuanza pale walipoleta mashindano ya SportPesa Cup ambazo huwa zinahusishwa timu za Tanzania na baadhi za timu za Kenya. Ndio nikaanza kufuatilia pale, nikaingia mtandaoni nikaona kuna kampuni ya kubeti inaitwa SportPesa, ndio nikaingia mtandaoni kuanza kubeti. Nishawahi kushinda kwa mfano nicheze hizi multibet, nishawahi kushinda kuna 900,000, 800,000, 500,000, 200,000. Pia hizi jackpot hizi nishawahi kupata hizi bonus, napata mechi 10. Mechi 10 nimeshapata kama mara 3 napotea bonus. Hii pesa niliyoipata nitaenda kufanya baadhi ya mambo yangu, nitaenda kumalizia, kuna vitu vyangu ambavyo vilikuwa bado havijakamilika, nitaenda kugusa hapo, nitamsaidia mama baadhi na vingine mambo yangu nitaweka sawa. Kwa sababu nilipopokea ile message nilisikia vizuri sana, kwa sababu kwanza nimepata pesa nyingi kuliko mtaji niliowekeza. Mtaji nilioweka ni kidogo, lakini pesa nimepata bonus ni kubwa. Kitu cha kwanza nishukuru, nashukuru hata kwa hiki nilichokipata, japo kwa malengo hayakuwa yale, na nikasema nashukuru. Kwa uzoefu wangu wa kubeti, ninapoanza kubeti kwa mfano naangalia tarehe hii midi jackpot inaanza tarehe ngapi. Ile usiku nikishamaliza kula nachukua daftari langu naziandika zote mechi pale, alafu naanza kufuatilia sasa kwa mechi kwamba huyu yukoje, fomu yake ikoje saizi, matokeo yake yakoje, ndio naanza kubeti kwa staili hiyo. Mkeka nakuwa na uandaa kwa staili hiyo, na uandaa usiku alafu kesho yake nauweka. Kwenye hatua ya kubeti sasa hapo nakuwa natenga kiasi cha pesa ambacho kama nitatengeneza mikeka mingapi, naangalia kwanza mkeka mmoja wa uhakika nawekea kwa kama nina balance ya kutosha nawekea double combination. Angalia hata mechi hata 5 nawekea double combination. Ndio hivyo nafanya hivyo kwa sababu nikishaweka wale alafu nabadilisha mkeka, naanza nakuwa nabadilisha kidogo kidogo. Kwa hiyo hata hii nani zimetiki mechi moja mpaka 12. Kwa sababu hii moja ilikuwa inachezwa ni Ijumaa peke yake. Nyingine zote zilikuwa zimeshachezwa. Kwa hiyo nilikuwa naisubiria, ilikuwa inachezwa kama saa 5 dakika 45 hivi. Nilikuwa najua mpaka muda nimefanya kazi zangu, nimepiga ile asubuhi kazi zangu nikapunguza kazi, nikabaki free. Ninapofika kwenda saa 5 niko free kidogo. Naanza kufanya nikaingia online kwa sababu nilikuwa kuitazama sio kirahisi. Niliingia Google nikaitafuta search mechi nikaanza kuitazama online. Nenda kipindi cha kwanza 0-0. Kipindi cha pili ndio matokeo yakageuka. Timu ikafungwa. Basi nikasema ipo siku. Nimewakosa leo, ipo siku nyingine. Mimi ninachoweza kuwashauri kwa watu wanaotaka kubeti au wanaobeti ni kutokata tamaa. SportPesa hawana ukuzungushaji kwa kweli. Kwa sababu ukibeti kwa mfano mechi ukiwini, pesa yako baada ya mechi kuisha zidi hata dakika 5, hela yako unaiona.
SportPesa, make it count.